Jeshi la anga la Ukraine lapangua ndege 24 kutoka nchi ya Urusi, lakini pia jeshi la Urusi lafanya uharibifu mkubwa wa vifaa vya kijeshi huko nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky aendelea kulalama, aishutumu China kuhusu mkutano wa kimataifa wa amani. Je, amesemaje? Basi ungana nami hadi mwisho wa ripoti hizi kutoka uwanja wa vita baina mwa Urusi na nchi ya Ukraini. Karibu sana mdau wa JMTV katika ripoti ya muda huu. Jeshi la angani la Ukraine limeripoti katika taarifa yake ya asubuhi ya kwamba vikosi vya ulinzi wa hewa vya Ukraine viliangusha ndege 24 kati ya ndege 25 za mashambulizi kupitia ndege zisizokuwa na rubani zilizozinduliwa na Urusi usiku kucha wa Juni 2. Ndege hizo zisizo na rubani zimeripotiwa kurushwa kutoka Cape cha Uda katika eneo lililokaliwa la Crimea pamoja na Yeysk huko Krasnodar Krai na mji wa bandari wa Urusi wa Primorsko-Akhtarsk uliopo pwani ya bahari ya Azovi, ambapo mji huo upo takriban kilomita 153 ambazo ni sawa na maili 95 kutoka Kerch ambayo iko katika rasi ya Crimea ambayo Urusi ilitoa kutoka kwa Ukraini mwaka 2014. Ndege, makombora na vitengo vya vita vya elektroniki na vikundi vya moto vya rununu vya jeshi la anga la Ukraini vilizuia ndege hizo zisizokuwa na rubani katika maeneo ya Mykolaiv, Kirovohrad, Odessa, Kherson, Kiev, Khmelnytskyi, Dnipropetrovsk na Vinnytsia Oblast, kulingana na kamanda wa jeshi la Ukraini wa kuitwa Mykola Oleshchuk. Lakini hakuna majeruhi walioripotiwa kwa mujibu wa chapisho hilo. Urusi pia ililenga mkoa wa Kharkiv Oblast kwa kombora la Iskander-K lililorushwa kutoka Crimea na kurusha kombora la kivita aina ya S-300 lililoelekezwa kutoka kwa eneo la Donetsk Oblast, lakini haijulikani iwapo raia hao walipigwa risasi. Inakumbukwa kuwa usiku wa Juni 1 wanajeshi wa Moscow waliripotiwa kushambulia Ukraine huku makombora 35 aina ya KH-101/555 ya kusafiri baharini yalirushwa kutoka kwa ndege za kuangusha mabomu aina ya Tu-95 juu ya bahari ya Caspian pamoja na manne ya makombora ya Iskander-M na moja la makombora ya Iskander-K kutoka Crimea. Waziri wa nishati wa Ukraine Herman Halushchenko alithibitisha kuwa miundombinu ya nishati katika mikoa kadhaa ikiwa ni pamoja na Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Donetsk, Kirovohrad na Ivano-Frankivsk Oblast ziliwaka moto kutokana na shambulio la vikosi vya Urusi. Mashambulizi ya drones ni limekuwa jambo la kila siku nchini Ukraini, huku likiathiri mikoa mbalimbali nchini kote katika miezi ya hivi karibuni, ambapo Urusi imeimarisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraini ikifyatua ndege kubwa isiyo na rubani na makombora ambayo yalilenga vituo muhimu. Na pia majaribio ya angani ya Urusi yameripotiwa kushusha takriban ndege 62 za Ukraini, roketi 14 za HIMARS na mabomu matatu ya nyundo siku iliyokwisha kupita, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo, ambapo wapiganaji wa mapigano eneo la kusini walichukua nafasi bora zaidi za mbele za mipaka na kusababisha vikosi vya Ukraini kupata majeruhi wapatao 660. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vya Urusi vilitoa mgomo mkubwa kwenye vituo vya nguvu vya Ukraine kwa sababu ya majaribio ya Kiev ya kuharibu miundo msingi ya nishati ya Urusi. Pia mabohari ya silaha za magharibi nchini Ukraine yalishambuliwa. Mapigano ya vikosi hivyo viwili eneo la kaskazini, wizara hiyo imeeleza kuwa vikosi vya kikosi cha kupambana na wanajeshi wa Urusi katika siku zilizopita vilipunguza mashambulizi matano ya Ukraini, ambapo vikosi vya Urusi vilivamia wafanyakazi na vifaa vya brigades 8 za jeshi la Ukraini huku wakisogea ndani zaidi ya vikosi vya ulinzi vya adui, ambapo wanajeshi wa Ukraini walipata karibu majeruhi 240 katika eneo linalodhibitiwa na kundi cha vita vya Urusi kaskazini katika siku iliyokwisha kupita. Pia Waukrania walipoteza kifaru, gari la kupigana na askari wa miguu, magari sita, mfumo wa ulinzi wa hewa wa OSA na mfumo wa vita wa elektroniki wa Nota. Pia wizara hiyo iliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi walipiga gari la HIMARS lililotoka Marekani, Lakini pia walipiga hawiza ya D20 ya milimita 152, akatasia yenye milimita 152 ya kujilinda na kuchoma mizinga pamoja na hawiza D30 ya milimita 122. Katika ukanda wa magharibi imeripotiwa kwa wanajeshi wa Ukraine walipata karibu majeruhi 450 katika eneo linalodhibitiwa na kikosi cha vita vya Urusi magharibi katika siku iliyokwisha kupita, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema hivyo. Lakini pia ilisema vikosi vya Ukraine vilipoteza takriban wanajeshi 450, magari mawili ya mapigano ya watoto wadogo, magari 9 hawiza D20 ya milimita 152 na askari wa akiba na Gvozdika ya milimita 122 inayojiendesha yenyewe na mashambulizi ya silaha. Wizara hiyo imefafanua kuwa kwa ujumla kabisa wanajeshi wa Urusi wameangamiza ndege za kivita 607 za Ukraini, helikopta 274, ndege 24,964 zisizoaminika, mifumo 525 ya makombora ya uso kwa uso, vifaru 16,219 na magari mengine ya kivita ya kupambana silaha nyingi za kurushwa kwa roketi takriban 1326, bunduki za viwanja 9998 na mizinga maalum ya kijeshi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Taarifa nyingine inamhusu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye yeye amerusha lawama zake kwa nchi ya China, ambapo rais huyo ameshutumu China kwa kufanya kazi kwa bidii ili kuzuia nchi kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa amani wa Ukraine baadaye mwezi huu. Akizungumza katika jukwaa la usalama la Shangri-La Dialogue nchini Singapore tarehe 2 mwezi huu wa sita, Zelensky ameelezea pia kusikitishwa kwamba baadhi ya viongozi wa dunia hawatakuwepo wakati wa shughuli hiyo itakayofanyika Uswisi Juni 15 hadi Juni 16. Volodymyr Zelensky pia amedai kwamba China kwa bahati mbaya inafanya kazi kubwa leo kuzuia nchi kuja kwenye mkutano wa amani. Volodymyr Zelensky pia amedai kwamba China kwa bahati mbaya inafanya kazi kubwa leo kuzuia nchi kwenda kwenye mkutano wa amani. China pia imeripotiwa kukataa mwaliko kwani masharti walioyataka kuhudhuria hayakutimizwa. Reuters iliripoti hivyo mnamo Mei 31 mwaka huu. Imeelezwa kuwa China imesisitiza mkutano huo unapaswa kutambuliwa na Urusi na Ukraini na nchi zote mbili zinapaswa kushiriki, lakini hadharani kabisa. Lakini wizara ya mambo ya nje ya China ilisema kuhudhuria kutakuwa jambo gumu. Mao Ning, msemaji wa wizara hiyo, amesema mpangilio wa mkutano huo bado unapungukiwa na mahitaji ya China na matarajio ya jamii ya kimataifa na hivyo kufanywa iwe ngumu kwa China kuhudhuria. Msemaji wa ubalozi wa Ukraine mjini Beijing huko nchini China ameripoti ya kuwa wanasikitika sana kwamba upande wa China hautumii fursa hiyo kuwasilisha msimamo wake kwenye jukwaa la mkutano huo nchini Uswisi, ambapo Urusi haijaalikwa kwenye mazungumzo hayo. Lakini wenyeji wa Uswisi walisema kuwa wawakilishi wa Moscow watalazimika kushiriki katika shughuli hiyo mapema ama baadaye. Akizungumza mnamo Mei 16 katika mkutano wa waandishi wa habari wakati wa ziara ya siku mbili ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin nchini China, Rais wa China Xi Jinping alidai viongozi wote wawili wamekubaliana kwamba suluhu la kisiasa kwa vita nchini Ukraine ni mwelekeo sahihi. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia ripoti zote kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine kuweza kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo JMTV inakuwa imekufahamisha ripoti hizi. Asante sana kwa muda wako, usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Hii ni JMTV.